Kikuyus. That is the truth, and that's the plain truth in politics. It is Kikuyus who made William Ruto the president. Tunaelewana? Are we together? It is Kikuyus who made William Ruto the president. Hiyo ni point blank. Mtajijaza, you'll just say no, you'll say what you want to say, but the truth is constant. It is Kikuyus, people from Mount Kenya, who made Ruto the president. That is on the wall and it's written. Today, Ruto is struggling because of the effect ya Wakikuyu kusay no to William Ruto. The level of struggle you are seeing in Ruto's camp today, some reckless decisions made by Ruto today, some appointments made to government by Ruto today is because it Kikuyus have said no to William Ruto. My brothers from Luo Nyanza, this is important. This battle, you can't win it by supporting Ruto. Mutakuwa in the bad books of history. Because even when Uhuru Kenyatta told people support Baba, Raila Odinga, Kikuyus majority said we are going to William Ruto. Wakaanguka, wakatereza. So it is them. Even Ruto knows, wewe ni mtu wa two term, wewe ni mtu wa advisor ya Ruto, wewe una support William Ruto, wewe ni mtu wa ODM, maybe kwa upande mama mlengo wa Oburu Odinga, una support William Ruto. There is some facts you need to know. Kuna facts you need to know, political facts. Ruto mwenyewe, huyo mwenye unamuunga mkono, huyo mwenye unamsupport today, wewe mjaka, huyo Ruto unamsupport today, in his mind knows very well it is Kikuyus who made him the president. Ruto knows very well it is dangerous Rigathi Gachagua akiwa pamoja na Uhuru Kenyatta. Mnanielewa? Sijui kama I don't know if you guys you are understanding what I'm trying to pass. You know, I'm talking complex politics. I'm not talking obvious politics. I'm talking complex political arrangements. It is dangerous. Ruto knows that. Dangerous. Uhuru Kenyatta uniting with Rigathi Gachagua. It is dangerous. Vitu kama hizo hamwezi elewa. Wale wenye hamjaelewa, hamjaenda class ya siasa vizuri, hamwezi elewa. Ni dangerous, nitairudia. It is dangerous. A man with money who is called Uhuru Kenyatta and a mobilizer who is called Gachagua being in one camp. Mtaniruhusu nirudie hiyo kitu tafadhali. Will you allow me repeat that statement because iko na uzito. Hiyo statement iko na uzito. Mtaniruhusu nirudie hiyo statement tafadhali na wasi. Ruto knows. Maybe you are not, you are supporting Ruto but you don't have facts properly. There is a lot Ruto knows you don't know. Wewe mtu wa two term, uelewe. It is dangerous having Uhuru Kenyatta, the rich man, Gachagua, the mobilizer, in one camp. That is why in 2022, Ruto was happy when he divided Uhuru akaenda kwa Raila na Gachagua akabaki kwake. Sijui kama, it's called divide and rule. To split unity, because with the unity there is power. So Ruto managed to divide Mount Kenya by isolating Uhuru Kenyatta from Gachagua. And Ruto anaongeanga siasa, siasa tough, tough, raw, raw politics, ndio uweze kuelewa vizuri. So the greatest danger that is going to face Ruto 2027, many of you will not see.
A rich man, Uhuru Kenyatta, who is going to represent the rich, the tycoons, together with their mobilizer called Gachagua. Baba Raila Odinga angekuwa hai leo hii, Mungu aendelee kuweka roho ya baba mahali pema peponi. Raila angekuwa hai leo hii, chenye Ruto hangetaka ifanyike ni Mount Kenya kuwork with the Luos ama Raila kuungana na Gachagua. Hiyo Ruto hangetaka ifanyike, hangetaka, hangetaka hata kwa dawa. Lakini sasa baba hayuko. The first score Ruto amedungwa ama ile score imeingia kwa Ruto sahi yenye inamsumbua nyinyi hamjui is the unity of Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua. Hizo ni kura unafaa kulala chini ukifikiria nitafanya namna gani, nitafanyaje? Na acha niwaambie kwa nini Wakikuyu wameletea Ruto hasara kama mjui. Mnataka niwaambie? Niwaambie kwa nini Wakikuyu wameletea William Ruto hasara? Wakikuyu wameletea William Ruto hasara. Mnajua? Because these things many people will not look at them. Mnajua kwa nini? Niwaambie kwa nini Wakikuyu wameletea William Ruto hasara kubwa sana. Hasara. Hasara painful. Na Ruto ameshindwa ku get out of it. Mnataka niwaambie ndio muweze kuelewa? Not impeachment. Ila hasara Wakikuyu wameletea Ruto na Ruto ameshindwa kuiongea kwa public. Amewapatia appointments, political appointment positions, political positions that don't have political value. Hiyo itabidi tena nitairudia. Unajua ukimix Kisungu kidogo enruchi na hiyo Kiswahili na politics unafaa kuianalyze pole pole ndio watu waweze kuelewa. Ile hasara kubwa Wakikuyu ama people from Mount Kenya wameletea William Ruto kwa serikali yake, ile hasara kubwa ni Ruto amewapatia appointable positions zenye hazina political impact. Yani ukiappoint, for example, acha niwaulize hapa, Kabogo atamsaidia nini Ruto? Sasa nimeanza kuwa nao, acha nitumie nao the layman language, political language. Kabogo atamsaidia nini Ruto? Lee Kinyanjui amepewa very powerful position, anamsaidia nini Ruto? Alice Wahome amepewa very powerful position, anamsaidia nini Ruto politically? Hakuna. So viti nyingi Ruto amepea Kikuyu community ni ile ameshindwa kuzi withdraw. And I said this, I warned Ruto. Nikamwambia Ruto nikiwa Raila akiwa hai, nikamwambia Ruto, Raila Odinga atakucheza na utakuja kuamka last minute upate uliwekwa kwa shimo yenye huwezi jitoa. Ndio hii. Raila baba, hata kama baba amelala kwa mchanga saa hii, baba alikuwa na plani kubwa sana ya 2027 kufanya kazi tena na Uhuru na hii timu ingine kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi hamjui zile appoint, unaona wale watu walisemekana eti ni experts wamekuwa donated to government. Ile ni hasara ingine ilikuwa kwa Ruto. Ilikuwa ni hasara kwa Ruto. Nyinyi kaeni mkijua. Anybody, let me just put it in this summary so that you can understand better. 3/4 of people ama leaders wenye Ruto ameappoint kazi kwa hii regime yake, none, I'm saying nobody will contribute to Ruto's win. Tena niweke vizuri. 3/4 of people in government ya William Ruto, They will not support or will not contribute to William Ruto's win. Believe in what I'm telling you. Tuko hapa na nyinyi. Venye naongea, clip zangu ziko hapa kwa mitandao. You will come to tell me. The fair Ruto can achieve in 2027. Mnanisikiza kwa ya Ruto. So unaelewa how we used to work, how we used to operate, how we used to run a campaign. So I know na nimejua analia, nyinyi hamjui. Ruto analia kulia. Sasa hata wewe huoni dalili kuwa hao watu wataondoka kwa Ruto karibu wote. Hakuna mtu mpaka wale mpaka saa hii, aje niwaambie, kufikia mwezi wa 8. Saa hii tuko mwezi wa ngapi? Saa hii tuko mwezi wa ngapi? Niambie hapa. Tukifika mwezi wa 8, hii inakuja hapa hivi. Niko hapa na nyinyi hapa. Tukifika mwezi wa 8, nyinyi hesabu hapa tuko mwezi wa 6. Tukifika mwezi wa 8, you'll confirm, you'll just come to tell me. Kutakuwa na watu wengi sana watakuwa wameachana na Ruto. Na mtaona others are going to resign. Others watakapo tu eti ni mshahara wanasubiri. Watu wengi wanasubiri mshahara. Na itafika wengine wako pale sababu they are threatened to be there. This government is not blessed. This government iko na mazingaombwe. This government, niambie one day, nataka wewe uniambie one day Ruto akafurahia na ile convoy yake ile ya Majeska, ile motorcade, akafurahia eti ukasema rais ndio yule bwana, watu wanamshangilia kwa barabara. Kibaki alikuwa anapita mahali watu wanatoka nje wanamshangilia vizuri. Uhuru watu walikuwa wanamshangilia vizuri hivi, wanamshangilia. Kwani Honorable Ruche anakuanga prophet, maono yake si ya kupuuzwa. Thank you. Wale wanajua wanajua. Kibaki watu walikuwa wanamshangilia kwa mabarabara akipita na convoy. Uhuru juzi alikuwa anashangiliwa watu akipita na convoy, watu wanamdemand mpaka atoke juu ya gari ama wasalimie kwa dirisha. Sijaona mahali mimi Ruto akipita Kenya hii watu wakafurahia kwa barabara, wakainua mikono juu wakisalimia rais. Wewe umeona ama mimi ni story nasema? Kuna mahali umeona Kenya hii eti Ruto anapita na convoy, watu wakatoka wakamsalimia hivi, wakainua mikono juu hivi wakimsalimia eti rais wetu, rais wa jamhuri, rais? Kuna mahali? Kama anadanganya niambie somewhere somehow. Instead Ruto akipita mahali watu wanaanza kumwimbia "Kasongo, Kasongo must go, Kasongo." Nowhere in Kenya nimeona eti leo rais alikuwa anapita mahali fulani, Rais William Ruto anapita mahali fulani hivi, watu wakajitokeza kwa barabara wakainua mikono wakisema, "Mheshimiwa Rais, hamjambo, salimia sisi, shuka chini tusalimie." Instead wanamfukuza. Na kama mimi inadanganya hapa, niambie ni wapi alikuja kwetu tukamshangilia, because tuko na clips online kwa mitandao every corner. Where? No place. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya coincidence. Mkaona Kenya hii ni Uhuru, nimeona niko na place nyingi hapa. Uhuru alikuwa anashangiliwa kwa barabara. Uhuru alikuwa anajitokeza hivi kama president na convoy yake, motorcade yake, akisimama mpaka watu wanasema, "Rais, salimia si," mpaka Uhuru anasimama anasema, anaongelesha Wakenya, public demand. Kibaki, niko na records. Kibaki alikuwa anapita hivi, hata Kibaki akiwa kiwete kutoka na ile ajali alikuwa amepata, people could stop Kibaki to address them. Moi, watu walikuwa wanainua mikono kwa Moi everywhere, mpaka nyimbo zilikuwa zinaimbwa za Moi, watu wanajitokeleza kila mahali. Hakuna mahali nimeona William Ruto anasherekewa Kenya hii. Alafu you are here telling us it 2027 kutakuwa, kutaenda, kutafanyika, kutakuwa hivi. People have lost confidence in William Ruto. People have lost a social contract with William Ruto. People are only counting time. Watu wanaendelea kuhesabu tu, kuhesabu tu masiku. Kitu ingine, Ruto.
Akiwa kwa ground, akiwa ameenda rally mahali fulani, enda uchunguze, nimekutuma wewe unanisikiza hapa, sababu mimi nikija kuongea vitu hapo online sipayukangi. Niko na information ya kutosha na niko na habari na ninajua kufanya research. Enda chunguza vizuri. Ruto akienda mkutano mahali popote, in this actually a radius of 5, 5, even 10, yani let me say around 10 meters from the jukwaa, 10 meters from the jukwaa, ile timu inamsurround hivi yote ni security. Security ndio wamejaa, si raia. Anza kufuatilia leo hii venye nimekuambia. Yani a president who is very unpopular in Kenya. He was popular a few days ago kabla aingie mamlakani. Unpopular. Sasa na baba mwenyewe Raila Odinga ndiye alituambia sasa huyu hakuna mahali atapeleka nchi. Kumbe Raila alikuwa anajua ukweli. So sijui anaogopanga nini. If you fear your people, then you don't have nini guts even to ask or to seek for this presidency. There is every indication, every signal that William Ruto will not win election year 2027. Kidogo. The fear ama ile kitu itakuwa kubwa sana, ile achievement kubwa sana Ruto atapata 2027, ile kubwa sana he can achieve, munielewe, ile kitu kubwa Ruto is gonna achieve si kushinda uchaguzi wa 2027. Nakwambia hapa, kitu kubwa yenye itakuwa kwake, mnisikize niwaambie hapa, na you keep this information into your record, mtakuja kuniambia either Ruto aende Sugoi ama vita iwe kwa taifa yenye itamwezesha mambo ya Netherlands, ya nini ya ICC. Mimi nimewaambia and I put it in record. Mambo ya ushindi wa kura hiyo weka hiyo, sahau, forget about it. Hiyo sahau, sahau. Unajua watu wanasemanga eti Ruto atashinda hiyo uchaguzi, ataipa uchaguzi, ni watu hawaelewi siasa. Ni watu hawana habari ya mambo iko Kenya. Wewe unaona venye unasema Wanjisi eti atarigi, ndio najaribu kuelezea hapa na hutaki kusikiza. Hao ni wale watu hawaelewi siasa za Kenya saa hii. Ni wale watu hawana habari the mood of the country. Watu wanafikiria eti target iko hapa mbele ni kusukuma Matiang'i awe president, ama ni kusukuma Kalonzo awe president, ama Sifuna awe president. Target iko hapa mbele ni about the people of Kenya removing Ruto from power. Simple. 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 Simple like that. And the majority 90% wachana wenye wanakula kwa serikali kidogo wametulia tu. Ile target kubwa iko hapa mbele. Nimesikia mara nyingi Ruto akisema si hao watu wauze sera, si hao watu waache fitina, si hao watu hata Ruto anajua the target 2027 is removing him from power. And that is the writing. That's the writing. Hakuna biashara ingine iko 2027 ya kuzungumzwa. Hakuna mambo ya sera, eti barabara fulani nimejenga, sijui eti Matiang'i atakuja kufanya hiki, eti fulani atakuja nini kufanya hikile ama nini. People washachoka na Ruto. So the singular assignment 2027. Unajua watu wengi hawataki kusikia venye nasema, hawataki kuelewa hiyo ndio ukweli ya mambo. The singular assignment is take Ruto home. Unajua wakati watu wame lose hopes na wewe, hata ufanye nini, hata upeane pesa, hata ununue watu, hata uwe na magoons, hata uchukue the army yote. Unajua in Kenya, let me tell you, Sikia, in Kenya kuna watu hapa wajinga sana, na nitawaambia kidogo muweze kuelewa. Kama kuna mtu hapa atasema eti unajua itakuwa kama Tanzania, itakuwa kama Uganda. Kenyans are not like Tanzanians. Kenyans are not like Ugandans. Kenyans are advanced people in terms of education, in terms of experience, in terms of exposure. Nitarudia. Kuna watu hapo watasema kuwa Kasongo is taking notes from Tanzania. Kasongo cannot take notes from Tanzania because Tanzania you cannot relate it with Kenya. Kenya we are much far. Hata kidemokrasia we are much far. We are much far. I'm telling you, we are much far, far, far. Hata kidemokrasia. Kenya we have a 2010 constitution. Unlike Tanzania, unlike Uganda. In Tanzania, Uganda, you can have a one-man show, a one-man guitar. In Kenya, can't be like that. Our youths can question the president. I'm here questioning the president. We are here talking about leadership. So anybody advising Ruto to be taking notes from Tanzania on how they conducted their elections, watu wakauawa, and they think it can happen again, it can happen in Kenya, tafadhali, you are misleading Ruto. You are misleading Ruto. So me, you know me, I have to say the truth. I have to tell the country what is here. Kenya is much advanced. Kenya is much advanced. Believe in me, believe in what I'm telling you. So, barabara ya kwenda nyumbani ya Ruto imeandaliwa. Let me ask you. Nyinyi mnaona kuwa siku ya kura, siku ya kupiga kura, kuna mtu kutoka Kisii na Nyamira ataenda kwa debe apigie Ruto kura? Hakuna. Wewe unaona kuna mtu from Mount Kenya na this kind of punishment this man has given people in this country. Eti Mount Kenya mtu ataamuka hivi, watu wataenda kwa magroups protesting, we must stop this guy. The song that will be sung in Mount Kenya taking Ruto to Sugoi will be the same song will be sung in Kisii and Nyamira, will be the same song sung in that will be sung in Ukambani, Western Kenya, Nairobi, everywhere. Haifiki kwa tumbo. Nakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na misaada ilikuwa inapeanwa, inapelekwa mpaka northern part of Kenya, inaenda mpaka Samburu, inaenda mpaka huko kila mahali misaada ilikuwa inapeanwa na government. Hata sasa hivi hiyo misaada imeenda wapi? Kwa serikali ya Ruto hakuna misaada inapeanwa. We were able to see watu wakipewa hata relief foods everywhere. Huyu alikuja akasema hatuna biashara ya kupeana mambo ya relief food, hatuna biashara ya kupeana subsidies. People are suffering, man. Some people are seated in their homes. Hawajui venye maisha hapana nje watu wanahangaika. We are remaining with around 13 months to elections. Bado uko hapa you're yapping eti Ruto two term, two term. Mtanyanyazwa. Mtanyanyazwa. Hamkuwa mnasikia wakati wa Kibaki kulikuwa na relief food, watu walikuwa wanapeana misaada. Hamkuona hizo vitu. Wakati wa Uhuru Kenyatta hamkuona watu wakipewa misaada everywhere. Watu wanahangaika na njaa, hamkuona hizo vitu zikifanyika. Kwani wakati wa Ruto hizo vitu zimeenda wapi? Where are they? Where are they? That's what I'm asking. Hiyo misaada iko wapi saa hii? Pesa imekulwa. Watu wamekula mpaka madawa ya wagonjwa kwa mahospitali. People are suffering in this country. If we imagine we keep quiet, all of us, and things go this direction, where are we headed as a country? Someone is standing here selling assets za government. Unakuja unataka kuuza KRA, unauza pipeline, unauza vitu za Wakenya, unataka kuuza airport. You make your deals.
Pale nje unakuja hapo mahali kuna minerals zimepatikana Kenya, kazi yako ni kununua hizo mashamba na kuchukua. And the Kenyans, we just seated around here moving, operating as if things are normal, things are kawaida. Where are you going to leave your children in this country? Where are they going to secure jobs? Wanaenda kupata kazi wapi? Vijana wetu wanaenda kupata kazi, ajira wapi? Unajua the more unaendelea kuwa ukigrow, ukigrow, ukizeeka ni kifo next. Where will you leave your country for your children? Can you imagine if those people, our ancestors wenye walikuwa 1963, kama wangepigana na mzungu, leo hii tungekuwa hapa saa hii as we speaking. Tungekuwa hapa today as I'm speaking. We must make sacrifices, Kenyans. We must push this work. This is our country. Our modern way of pushing it is what we are doing. Unamwogopa nani wewe? Utaogopa sasa mpaka lini? Kenya itakuwa ile biashara, kama uko nayo uko nayo, kama huna kaeni. Is that the route we are going to go? So mimi nikuja hapa niseme sasa Wakenya wametupatia mgongo, hawataki kusikia. Ruto akuje hapa kama venye wamepeana mimi, wamepeana offers nyingi sana kwa mimi Nduche. Eti Nduche kuja, kuja, kuja. Wacha kupiga kelele, wacha kuongea. We nyamaza, unataka gari aina gani? Unataka nini? I get compromised. So tunyamazishwe, tutulie. Where will the country go? Where are we going as a nation? Can't we stand for Kenya? Can't we be counted saving this country? Stage kama hii yenye tu, this season. How many people stand tall and defend the country? This is not an individual project, it's our country. Can't you love your country as a patriot and stand to defend your country as a patriot? Let Raila Odinga live, actually, let Baba rest in peace. Mzee alipigana, alipata majeraha, alisimama na taifa. We did our best where we could. Credit yake waje ibaki kwa baba, alifanyia taifa kazi. Can't you be counted? Raila Odinga, fuatilia historia yake vizuri. Akina James Orengo, fuatilia historia yao vizuri. Walianza kupambana mambo ya Kenya wakiwa the age of 26 years, 24 years. Wewe uko miaka ngapi sasa hivi? 42, 36, 35. You can't come out and speak for your country. Then what contribution are you gonna make? Ndio kuja kuambia hata watoto wako nilipigania taifa in this manner. Mnatishwa tu kidogo hivi, watu mnajikunja. Unajikunja ya nini? Can't you stand for Kenya? Can't you stand for your country? You shape the nation. Your stand today, your position of defense today, your position of saving Kenya today will help a child who is living in northern part of Kenya. Your say today will help someone mwenye ni Mount Kenya analala ako maskini. Your stand today will help a certain student mwenye amekosa school fees.